TAKUKURU mkoa wa Tanga tumewaita hapa ili kupitia kwenu tuhabarishe umma kuhusu urejeshwaji wa fedha kiasi cha shilingi 8,359,000 kwa wananchi wa wilaya ya Muheza. Fedha hizi ni fedha ambazo wananchi hawa wakazi wa wilaya ya Muheza walidhulumiwa kwa kuuziwa viwanja hewa na kampuni ya upimaji na uuzaji wa viwanja iliyopo jijini Tanga. Ndugu waandishi wa habari, walalamikaji walidai kwamba wao walichagua viwanja vilivyokuwepo katika eneo la Muheza Estate, vilikuwa vinauzwa hivyo viwanja na kuvilipia kwa mujibu wa gharama walizopewa na kampuni hiyo, ambapo Bi Esther Saidi Agostino alilipa kiasi cha shilingi 3,043,000, Bi Elizabeth Nicholas Muhuni alilipa kiasi cha shilingi 2,316,000 na Bi Juliana Tobias Mushi alilipa kiasi cha shilingi milioni 3 kamili. Hata hivyo, kwa mujibu wa walalamikaji, walipokamilisha malipo na kuhitaji kuanza kuviendeleza viwanja vyao, wakakuta wamiliki wengine wameshaweka nguzo au alama kwenye viwanja vile ambavyo wenyewe walikuwa wanavilipia na walikuwa wamevichagua tangu mwanzo kwa ajili ya kuvinunua. Hivyo walimuuliza muuzaji wa viwanja hivyo, hiyo kampuni ambayo hatukuitaja jina, kuhusu nani mmiliki sahihi, ndipo walipewa majibu kwamba viwanja hivyo vina wamiliki wengine, labda kama wanataka wapatiwe viwanja mbadala. Majibu haya hawakuridhika nayo na yaliyoyakatisha tamaa, ndipo wakaamua kuja kwenye ofisi za TAKUKURU. Kuna sababu zao ambao walizitoa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya uchunguzi kuanzishwa na mkuu wa TAKUKURU wilaya Muheza, ilibainika yafuatayo. Kwanza, ilibainika kwamba ni kweli kwamba kampuni hiyo ambayo iliwauzia viwanja walalamikaji ilipewa mkataba wa kupima na kuuza viwanja vilivyokuwa eneo la Muheza Estate na kampuni ya Agrotanga. Agrotanga ndio iliwapa mkataba kwa ajili ya kupima na kuuza viwanja. Baada ya kumaliza mkataba wake wa uuzaji, kampuni hiyo ilikabidhi viwanja vitatu vikiwa havina jina la miliki yoyote, wakati tayari ilikuwa imeshapokea kiasi cha fedha shilingi 8,359,000 kutoka kwa walalamikaji. Kwa maana mengine, walikuwa wamechukua pesa za hawa, lakini na maana walikuwa wamechukua pesa za wale wengine ambao waliwapa vile viwanja. Hawa walipokuwa wameenda kwa ajili ya kufuatilia viwanja vyao wakakuta tayari vina watu, ina maana na wale pia walikuwa wamevilipia. Walalamikaji tuligundua pia kwamba ni kweli walalamikaji walipatiwa mkataba wa umiliki wa viwanja bila kuoneshwa au kukabidhiwa viwanja vyao. Baada ya uchunguzi zaidi kuendeshwa na mkuu wa TAKUKURU wilaya Muheza, ambapo ulimhusisha mmiliki wa kampuni hiyo, ndipo mmiliki huyo alipokubali makosa yaliyofanyika na kuamua kurejesha fedha hizo kwa walalamikaji. Marejesho hayo yalifanyika kupitia kwenye akaunti za benki zinazomilikiwa na walalamikaji hao chini ya ufuatiliaji wa ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Muheza. TAKUKURU mkoa wa Tanga inatoa onyo kwa makampuni binafsi pamoja na wafanyabiashara wengine mkoani Tanga kuacha tabia ya utapeli na dhuluma kwa wananchi wanyonge wasiojua haki zao, bali wafanye kazi zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi na kuhakikisha kuwa wanampatia haki yake kila mwananchi anayestahili kabla mkono wa sheria haujawafikia.
Mpaka leo niko hapa kwa sababu ya kulitokea matatizo kidogo. Tulinunua kiwanja kutoka kampuni ya Blackwood ambao mmiliki wake ni Agrotanga Muheza Estate. Tulivyonunua vile viwanja, siku ya kwenda kufanya usafi na nini, kulitokea watu wakatuambia sisi ni wamiliki halali, nyinyi hatunitambui. Katika kufuatilia wakawa wanatuzungusha na kutaka kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo pale tulikataa, tukahitaji kurejeshewa hela zetu, wakasema hela hazirudi. Ndio ikabidi tufike hapa ofisi ya TAKUKURU kwa msaada zaidi, na tunashukuru kweli tumeweza kufanikiwa, tatizo letu limeisha. Napenda kuwashauri wananchi wote wa Muheza pamoja na Watanga tuwe makini katika tunapouziwa vitu na kununua kutokana na haya makampuni, na inapotokea tatizo tusisite kufuata sheria na kujaribu kufika kwenye ofisi ambazo tunaweza tukapata msaada.
Kwa kuwa hapa nafikiri ni kuhusu hivyo viwanja jinsi tulivyokabidhiwa mara ya kwanza, hapo baada ya hapo tukaambiwa viwanja hivi havinihusu, vina wengine. Baada ya hapo kufuatilia, ona kama vile wanatuzungusha zungusha, ndio tukawa hatuna kimbilio, ikabidi tukimbilie hapa TAKUKURU angalau matatizo yetu yaweze kutatuliwa. Mpaka leo kufika hapa, nafikiri ni kama vile ninatoa shukurani kuwa TAKUKURU wamenisaidia Mpaka kurudishiwa ile pesa na kuweza kupatiwa kile kiwanja kwa mara nyingine.
Mpaka sasa hivi tunashukuru sana TAKUKURU kwa kutusaidia na pesa zetu zimerudishwa zote.